Jina langu ni James William, karibu katika taarifa yetu ya habari. Tuanzie jijini Dodoma katika habari za kitaifa, ambapo serikali kwa mwaka wa fedha 2018-2019 imetoa kiasi cha shilingi bilioni 29.9 kwa ajili ya maboresho ya maboma madarasa ya shule za sekondari nchini, huku halmashauri ya mji wa Handeni mjini Tanga ikipata kiasi cha shilingi milioni 512.5. Hayo yamezungumzwa na naibu waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI Mwita Waitara wakati akijibu swali la mbunge wa Lushoto Shabani Omari aliyetaka kufahamu juu ya mpango wa serikali katika kuboresha maboma ya shule za sekondari katika halmashauri ya mji wa Handeni.
Vile vile katika mwaka wa fedha 2018/19 serikali imetoa shilingi bilioni 29.9 kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma mawili, maboma 2392 ya madarasa nchi nzima, ambapo kati ya fedha hizo halmashauri ya wilaya ya Lushoto imepewa kiasi cha shilingi milioni 512.5 kwa ajili ya kukamilisha maboma 46 ya madarasa shule za sekondari. Serikali itaendelea kukarabati na kujenga miundombinu ya elimu kwa awamu kwa kadri ya upatikanaji wa fedha.
Jimbo la Ilala ni miongoni mwa majimbo yenye changamoto ya miundombinu ya barabara, kama ambavyo mbunge wa jimbo hilo Mussa Azzan Zungu anavyoitaka serikali kutupia macho barabara hizo.
Je, serikali ina mpango gani sasa wa kuboresha barabara za kata zote 10 ya jimbo Ilala ili na ziweze kuonekana za kupitika, sababu ni katikati ya mji na zinasaidia kupunguza msongamano katikati ya mji kuelekea pembezoni mwa mji?
Nao baadhi ya wananchi wa jimbo hilo na jiji kwa ujumla wanazungumziaje changamoto hii aliyozungumzia mbunge Zungu?
Mimi nafikiri serikali hii ingerekebisha hii barabara. Na kurekebisha hii barabara itasaidia sana kupunguza hata foleni ya Banana. Unaona? Kwa sababu kuna gari ambazo zinakuja zinapita njia panda Segerea kutoka hivi, yani kutoka njia hii kuja hivi, yani kwa ajili ya mambo ya foleni kupunguza foleni. Unaona, wangetengeneza hii barabara vizuri ikaungana na barabara njia panda Segerea, kwa sababu kipande hiki mpaka njia panda Segerea sio kikubwa, ni kifupi. Wangerekebisha hapa angalau hata angetia alama angalau ya uongo na ukweli, au wangeweza kuweka miundombinu vizuri zaidi. Umeona? Basi nafikiri hata gari zinapita njia panda Segerea na gari nani kutoka Banana zingepunguza msongamano wa njia panda Segerea, zingekuwa zinapita hapa safi kabisa.
Kero tunayoipata kama unavyoona kwamba pikipiki zinakatiza njia tofauti, zinapita barabara, zinapita kwenye reli, mashimo kama hivi unavyoona. Kwa hiyo tunataka kwamba tuone sisi kidogo mazingira kidogo yawe mazuri katika mtaa, sababu rodi ni kubwa.
Bunge la 11 limeendelea jijini Dodoma katika kikao chake cha 9, mkutano wa 15, ambapo wabunge wamechangia bajeti iliyowasilishwa bungeni na waziri mkuu ndani ya miezi mitatu. Nguzo za umeme ambazo zimerundikana kwa takribani mwezi mmoja sasa zikiwa katika mpango wa utekelezaji wa umeme vijijini REA zimeua mtoto mwenye umri wa miaka 11 Laurent Alex, mwanafunzi wa darasa la kwanza shule ya msingi Kakubilo, wilaya ya Geita. Kutoka Geita, Joeli Maduka anatujuza.
Mtoto huyo aliyekuwa akiishi na bibi yake mlezi Juliana John, mkazi wa kitongoji cha Ibanda, kijiji cha Kikwete, kata ya Kakubiro, alifariki dunia Machi 12 mwaka huu majira ya saa 11 za jioni baada ya kuporomokewa na nguzo hizo zilizowekwa katika uwanja wa shule ya msingi Kakubiro. Akizungumza katika mkutano wa hadhara wakati mbunge wa jimbo la Geita Joseph Kasheku Msukuma akikabidhi gari la wagonjwa kwa wananchi, diwani wa kata Kakubiro Kesi Gayo amemweleza mbunge huyo namna tukio lilivyotokea.
Na hatari kabisa, Mheshimiwa Mbunge, nguzo zimesombewa Kakubiro kwenye uwanja wa Kakubiro. Mungu alivyo wa ajabu, watoto wanacheza pale kwenye nguzo, mtoto akawa amekandamizwa na nguzo akawa ameaga dunia, lakini tumefuatilia.
Wa yule mtoto aliyepondwa nguzo. Sasa nimesikia kwamba uko tayari kunisaidia. Hivi itakuwa ni lini? Maana nimenyanyasika, ni muda mrefu sana nimekaa ninalia.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo hilo Joseph Kasheku Msukuma amesema nguzo zilizowekwa kijijini hapo zinatakiwa zitumike kwenye kijiji hicho na viunga vyake, kwani zinaleta madhara kwa wananchi ambao hawapati huduma.
Kwanza na moja alilolisema diwani, nguzo zimewekwa Kakubiro, Zikaua na mtoto, halafu zinaenda Rwezera, zinaenda Ibisabageni, wanapigwa kanzu huku bado watu wanawasha koromoni, si ndio? Mnisikilize vizuri, na meneja huko hapa. Mkiona mtu anakuja kuchukua hizo nguzo, tandikeni viboko. Hakuna kutoa hizo nguzo hapa. Na polisi huko hapa na meneja anasikia. Waambie watu wangu hizi nguzo zitatumika Kakubiro na viunga vyake.
Meneja wa TANESCO mkoani humo Joakim Lueta ametoa pole kwa familia iliyopata matatizo na kuahidi kufuatilia suala hilo ili wazazi wa mtoto wapate msaada wa pole utakaowafariji kwa kipindi kigumu wanachopitia.
Heri kuwapa pole sana wale wazazi ambao walifiwa na mtoto wao. Nawapa pole sana. Asante. Ilikuwa ni tukio la bahati mbaya, lakini hatuna jinsi. Kwa namna pekee niseme kwamba nitalichukua, nitalifuatilia, kwa maana huyu aliyeleta nguzo huku ni mkandarasi ambaye anatuwezesha kuweka umeme kwenye vijiji vyetu. Kwa hiyo leo hii natoka hapa, tulishaanza kulifuatilia, lakini sasa tuongeza nguvu ili kuona kwamba tunafikia mwafaka, angalau wale wakurugenzi wa ile kampuni waweze kufika kwa yule mzazi na kutoa rambirambi zao. Nafikiri hilo limeeleweka.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti amewapisha wajumbe na wenyeviti wanne wa mabaraza ya ardhi wilaya Karagwe na Ngara na kuwataka kutumia nafasi hizo kusimamia haki na kutoa elimu kwa wananchi hata kabla ya kufungua mashauri ili kuepuka kupoteza muda na gharama zisizo za lazima.
Akiongea baada ya kuwapisha wajumbe hao wa mabaraza ya ardhi ya wilaya hizo, mkuu wa mkoa wa Kagera amesema kuwa usimamizi mzuri wa haki utasaidia kupunguza migogoro ya ardhi na vitendo vya baadhi ya watu kujichukulia sheria mkononi.
Lakini upo uwezekano mkubwa changamoto hizi za watu kujichukulia sheria mkononi zinatokana na watu kukosa ardhi au changamoto za ardhi, sababu tunajua katika mkoa wetu 2 ya 3 au 80% ya malalamiko ya wananchi yapo kwenye ardhi. Na kama kuna watu wanajichukulia sheria mkononi kule, upo uwezekano mkubwa ile 80% ya changamoto zao zinasababisha wao wajichukulie sheria mkononi na matokeo yake kufanya vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo niombe kwenu wajumbe mliopata kiapo leo, mwenyekiti wa baraza la ardhi, tukasimamie haki na jukumu hili liwe la kwetu sote. Viongozi wangu wa dini, nashukuru kwa nasaha mlizozitoa. Niombe iwe ajenda ya kudumu kuendelea kutoa elimu katika maeneo yetu ya kazi ya utendaji, kuendelea kuwataka wananchi wetu.
Jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba, ambaye pia ameongea kabla ya wajumbe hao kuapishwa, amewataka kuepuka vitendo vya rushwa ambavyo vinachangia sana kukandamiza haki za wananchi.
Kwenye zile renki tatu za juu kwa kukosa maadili na kukosa uadilifu tunapofanya kazi zetu. Na swala kubwa linalolalamikiwa ni rushwa. Nawasihi sana na kuwaomba mtakapokwenda kufanya majukumu yenu, msijihusishe na masuala ya rushwa. Rushwa inakera, rushwa ni fedheha, na rushwa zaidi ya yote inafanya hata yule ambaye anapaswa kupewa haki asipewe, inapofusha macho ya yule mtoa haki.
Kwa upande wao, baadhi ya wajumbe hao wamesema watahakikisha wanashirikiana na watumishi wa mahakama kutoa elimu kwa wananchi kutenda kazi kwa haki ili kuweza kupunguza mashauri ya ardhi ambayo yanafunguliwa na wananchi. Sara Kapiga, Top Habari.
Naam, tuelekee katika jiji la Mbeya ambapo diwani wa kata Lusungo kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM katika halmashauri ya wilaya ya Kyela mkoani Mbeya, Veronica Kanyanyila anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kupanga njama za kumuua mwanamke aliyefahamika kwa jina la Oliver Kyusa kutokana na wivu wa mapenzi. Happiness Tibaijuka anatujuza.
Oliver Kyusa mwenye umri wa miaka 57 aliuawa kwa kupigwa na kitu butu kichwani na watu wasiojulikana. Takriban watu watatu wakiwa wamefunika nyuso zao kwa kutumia maski waliingia wakavunja mlango wakaingia ndani, wakamkuta marehemu huyu Oliver Kyusa akiwa amelala nyumbani kwake na bwana mmoja alijulikana kwa jina la Alfred Mwankenja. Hawa wavamizi baada ya kuingia walichokifanya ni kumshambulia huyu mama Lakini walimshambulia pia na huyu bwana Alfred Mwankenja na kusababisha Alfred Mwankenja kupata fracture ya mkono, lakini huyu mama Oliver Kyusa yeye alifariki. Tukagundua huyu mama amefariki baada ya kupigwa na kitu butu kichwani. Lakini uchunguzi wa awali unaonyesha kabisa kwamba marehemu Oliver Kyusa pamoja na huyu mtuhumiwa ambaye tumemkamata Veronica Kanyanyila Mwankenja, hawa walikuwa na ugomvi, ni watu ambao walikuwa na ugomvi wa muda mrefu. Huyu Veronica anadai kwamba huyu marehemu alikuwa amemchukua mume wake. Lakini pia tunaendelea na msako mkali kuhakikisha wale wengine waliofanya tukio hili, walioshirikiana na huyu mama, nao wanatiwa mbaroni.
Naam, kama unaungana nasi, kumbuka hii ni taarifa ya habari kutoka Top TV inaorusha matangazo yake moja kwa moja kutoka Ukonga Stakishari jijini Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel amesikitishwa na kugoma kukagua ujenzi wa kituo cha afya Mganza, halmashauri ya wilaya Chato, kutokana na taarifa za matumizi ya fedha kutoeleweka, huku akiagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU katika wilaya hiyo kuchunguza kwa kina mradi huo. Joel Maduka na mengi zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Geita amefikia uamuzi huo baada ya kukutana na mradi huo ulioanza kujengwa tangu mwaka 2009 kwa nguvu za wananchi na baadaye serikali kupitia TAMISEMI kumwaga kiasi cha shilingi milioni 400, lakini hadi leo utekelezaji wake bado umeonekana kusuasua. Hatua hiyo ya mkuu wa mkoa imefikia baada ya taarifa ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chato Eliudi Mwaitekela kueleza utekelezaji wa mradi huo, hali iliyopelekea mkuu wa mkoa kutokuridhishwa nayo.
Ndio maana unaona majengo yako hatua tofauti tofauti za utekelezaji. Na jana nilikuwa hapa,
Mlipewa shilingi ngapi hapa?
tulipewa milioni 400. Tulipewa milioni 400, lakini pia na ile fedha ambayo ilinunua mabati uliotuombea GGM milioni 100, nayo pia imeongezea nguvu.
Mna taarifa hapa, tafuta chunguza taarifa ya mradi huu. Watu wengi wameweka fedha. Kwa hiyo mimi sikuleta milioni 100 hapa hivi hivi tu. Sasa sioni hiyo milioni 100 kazi yake hapa. Kama ile jengo halijaguswa halijakamilika, sikuona sababu ya kuleta milioni 100. Hii fedha ina mradi tayari upo, inajitegemea, imekuja. Kwa nilitegemea hapa mimi pamekamilika. Madirisha tulinunua hayo tangu mwaka jana, ilikuwa kuweka vioo, kumalizia hapa, kazi hapa iishe. Imeleta milioni 100. Sawa?
Mkuu, utekelezaji huu
Alafu mnasema bado tena haitatosha.
mimi ni kuahidi lazima majengo yote yaishe, lakini kama kuna mtu ambaye atakuwa amedokoa fedha hizi tutamkamata.
Hapa kuna shida. Hapa kuna shida.
Aidha, kwa upande wake afisa mtendaji wa kata ya Mganza James Kongwa amezungumzia nguvu za wananchi na mchango wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ulivyotumika kwenye ujenzi huo.
Kwa haya majengo, ile pesa iliyokuja milioni 400 ililetwa kwa ajili ya haya majengo, lakini pia wananchi walijitolea nguvu zao, ambapo walichimba msingi, walileta mchanga na mpaka sasa hivi wananchi wanaendelea kuleta maji. Lakini pia katika hili jengo Mheshimiwa Rais alitoa shilingi milioni 10 kwa ajili tukawa tumenunua mabati na mbao za kuwezekea. Kwa hiyo mabati na hizo mbao ni fedha ambayo itolewa na Mheshimiwa Rais milioni 10.
Imeelezwa kuwa kata ya Mganza yenye vijiji 9 na vitongoji 41 haina kituo cha afya wala zahanati za serikali.
Naam, kwa habari hiyo ya Joel Maduka tunakamilisha kwa upande wa habari za kitaifa. Mapumziko mafupi yanafuata, kisha tutaelekea moja kwa moja katika nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania kwenda kuangazia kulikoni katika upande wa habari za kimataifa. Usiondoke.